Rais Jakaya Kikwete leo ametunukiwa shahada ya heshima ya udaktari wa sheria na chuo kikuu cha Newcastle cha nchini Australia. Akisoma maelezo ya utangulizi katika hafla hiyo, mkuu wa chuo kikuu cha Newcastle Bwana Paul Jeans amesema Rais Kikwete ni mkuu wa nchi wa kwanza kupokea digrii hiyo ya heshima kutoka katika chuo hicho. Amesema Rais Kikwete ametunukiwa shahada hiyo kutokana na mchango wake mkubwa katika kuleta mabadiliko chanya si kwa Tanzania pekee bali kwa dunia nzima, na kwamba mchango wake unatambuliwa na mashirika mbalimbali ya kimataifa yakiwemo ya Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika na Benki ya Dunia kwa ujumla. Aidha, Rais Kikwete katika kuelezea jinsi alivyoguswa na tukio hilo, ameushukuru uongozi wa chuo hicho kwa kutambua mchango wake katika kipindi cha uongozi wake. Tanzania imekuwa ikipokea misaada ya elimu kutoka Australia katika nyanja mbalimbali zikiwemo za madini, fedha, habari na tafiti mbalimbali ambazo zimeleta mabadiliko chanya katika jamii na dunia kwa ujumla. Kwa sasa Watanzania wanne wanachukua masomo ya uzamifu katika masuala ya elimu na siasa, na tayari Watanzania wengine 45 wamehitimu shahada zao nchini humo.